Kila mmoja wetu ajipange kuulizwa na Mola wake mambo makuu matatu. Niliugua hukuwahi kuja kunizuru. Utajipapatua, utajitetea, ya Rabbi, we huwezi kuugua, we ndo bingwa, we ndo muumba, we ndo mfalme. Anamwambia mja wangu fulani aliumwa, hukuwahi kwenda kumzuru. Tuzuru wagonjwa ndugu zangu, ni neema kubwa sana, ni kheri kubwa sana, ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukimzuru kamwombee dua, na we utapata ibra. Unajiona unaumwaumwa, mimi kila siku unaumwa tu, kuna mkono wa mtu, maradhi hainiishi, infection hainiishi. Babu we uko mzima, nenda Amana, nenda Muhimbili. Kuna watu wanakula kupitia mipira, ukiwaona utarudi unasema wallahi mi mzima, alhamdulillah, mi mzima. Jambo la pili, mtu akikuomba chakula maisha yako usimkatalie mtu chakula. Nabii Ibrahim alayhi salam katika sira imekuja, alikuwa hali chakula mpaka atoke nje ya nyumba yake, anaangalia kulia na kushoto, anatafuta mtu wa kula naye. Mwanadamu sasa hivi tumekuwa wachoyo sisi, meza imejaa chakula, wewe na mtoto wako mmoja. Wamejisemea watoto mjini ni drafti tupu. Uje mtu ale chakula unamnyima shekhe. Subhanallah. Nabii Ibrahim siku moja anakutana na maskini, anamwambia njoo tule. Kumbe sio maskini bwana, ni malakul maut. Kamjia katika sura ya binadamu. Anafika pale, kula, mimi sili. Sisi ndo wale ambao hatuli hatunywi. Akastuka, we malakul maut? Akasema ndio. Ibrahim, jiweke sawa sasa, nakuja kuchukua amana, nataka nikuchukue leo. Tazama, mnyime mtu kila kitu, usimnyime chakula. Chakula ni baraka ndugu zangu. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskina, wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskina wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhi llah. Wacha Mungu wanalisha chakula maskini, mateka, mayatima, na wakiwalisha wanawambia sisi tunakulisheni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, la nuridu minkum jazaan wala shukura, hatuhitaji kutoka kwenu malipo wala shukrani.
Kwa habari na mawaidha ya mashekhe mbalimbali na matukio ya Kiislamu, subscribe chaneli yetu ya Khidma TV ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asante.